Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Mujaddadan ikhwa wal akhwat, tukiwa tunaendelea katika mtiririko wa vipindi vyetu vya ahadithu almuamalat, leo nitazungumzia vitu muhimu viwili katika hadithi hii. Hadithi ya Abi Huraira. Siku moja Abu Huraira anasema suila Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliulizwa an akthar ma yudkhilu nnas aljanna, ni vitu gani vingi ambavyo vitakavyoingiza watu peponi? Mtume aliulizwa ni vitu gani vingi ambavyo kupitia vitu hivyo watu wataingia peponi wengi? Qal, Mtume akajibu taqwa Allah wa husnul khuluq, kumcha Allah na tabia njema. Mwanzo wa halaka amezungumza kumcha Mwenyezi Mungu na tabia njema ni vitu vinavyoendana, kwa sababu hakuna ibada hata moja ambayo sheria ya Mwenyezi Mungu imeipitisha kuwa ni ibada alafu kusiwe na tabia. Kwa hiyo Mtume akamwambia taqwa Allah ni kumcha Mwenyezi Mungu, wa husnul khuluq, na kuwa na tabia njema, tabia mzuri. Kisha alipomaliza hapo, wasuila an akthar ma yudkhilu an-nasa an-nara, kisha akaulizwa tena ni vitu gani vingi vitakavyoingiza watu motoni. Hapa ndio kwenye tatizo. Vya mwanzo, vipi vitakavyoingiza watu peponi vingi? Ya pili, ni vitu gani vingi vitakavyoingiza watu motoni? Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema alfam, mdomo, walfarj, na utupu. Hivi vitawaingiza watu motoni vingi sana. Fam kwa maana mdomo kwa ujumla, ndimi. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anazungumzia mambo ya vinywa, Allah ametaja vitu viwili viwili katika neema ambazo Allah amempa mwanadamu. Allah anamkumbusha, anasema alam naj'al lahu ainain, hivi sijamjalia mimi mwanadamu kumpa neema mtu ya macho mawili, walisanan wa shafatain, na ulimi na madomo mawili. Kwa hiyo kama vile Allah kila anachotaja kataja pea, macho mawili, midomo miwili, masikio mawili, miguu miwili, kwa kama vile kuna pea fulani. Lakini Allah alipokuja kutaja neema ya ulimi hakusema milimi mbili, kasema walisanan, na ulimi na madomo mawili, kuonyesha kwamba hiki kiungo cha ulimi ni kibaya kweli kweli, kitawaingiza watu motoni sana. Kisha walfarj, na utupu, kwa maana zinaa. Hii itawaingiza watu zinaa, katika gonjwa ambalo lipo na mpaka sasa watu wanalishajiisha. Unaweza kusikia tu usione so sema naye, kule nkushajiisha zinaa, usione so sema naye, yani maana yake usikae kimya, mtongoze. Ingawa lakini tafsiri ndio hiyo, au vunja ukimya, zungumza na mwenzako. Zote hizi lugha ni lugha ambazo za kutaka kushajiisha ufuska wa uchafu wa zinaa. Hivi vitu ni vitu muhimu mno, na jamii kubwa iko hapa na katika ulimwengu wa sasa. Zamani ilikuwa zinaa mpaka utafute wapi wapi, lakini wallah subhanallah, dunia kile inapokwenda hivi vitu vinakuwa vyepesi, wala huna haja ya kutafuta kwenda wapi wala wapi. Ukitia bando lako la 500, bando lako la 1000, khalas. Wala kwani kuna ufuska ambao waupata kwa shilingi 500, kwa shilingi 1000. Ndugu yangu katika imani, nimalizie kuzungumzia kwamba halaka yetu imefungwa na vitu viwili vigumu sana. Naomba kupitia kipindi chetu hiki wewe dhibiti, tudhibiti ndimi zetu na tudhibiti tupu zetu. Wa ila liqa, assalamu alaykum wa barakatuh. Tukutane katika halaka nyingine ifuatayo.